Mnamo tarehe 19 majira ya saa 10:30 jioni katika msitu wa hifadhi ya Mbiwe huko katika kijiji cha Matundasi, kata ya Matundasi, tarafa ya Kiwanja iliyoko katika wilaya ya Chunya mkoa huu wa Mbeya. Mtu mmoja anaitwa Benjamin Edison Kiyoyo, huyu ana umri wa miaka 22 na shughuli zao ni uchimbaji, pamoja na wenzake wawili wakiwa wanatokea kwenye shughuli za uchimbaji. Njiani waliweza kuvamiwa na kushambuliwa kwa risasi moja ya silaha ambayo ni shotgun na kunyang'anywa kipimo chao cha kupimia madini ambayo wanaita detector. Baada ya kuvamiwa na kupigwa risasi hiyo, waliweza kuchukuliwa hicho kipimo ambacho ni cha kupimia madini au wingi wa madini, na kifaa hicho kilikuwa na thamani ya shilingi milioni 18. Huyu bwana Benjamin aliweza kujeruhiwa sehemu za begani pamoja na mwenzake ambaye ni Rahel Majembe miaka 27, naye kwa Kibaoni Chunya, aliweza kujeruhiwa pia naye kwenye bega la kushoto. Baada ya tukio hilo, kikosi maalum ambacho kipo kiliweza kuimarishwa zaidi kikiongozwa na maofisa akiwepo pia mkuu wa upelelezi wa mkoa, waliweza kufika huko, na operesheni hii niseme iliweza kufanyika kwa kushirikiana na wenzetu wa mkoa wa Songwe. Lakini katika operesheni hii sisi jeshi la polisi mkoa wa Mbeya, wakati tunaendelea na operesheni hii, kwa upande wetu tuliweza kufanikiwa kukamata watuhumiwa watatu ambao walihusika katika tukio hilo, na mahojiano yaliweza kufanyika, na hivi ninavyoongea kwa sasa hivi wamekwisha fikishwa mahakamani. Kesi inaendelea na tunasubiri matokeo sasa ya mahakamani.